Hamjambo wapendwa wenzangu wa Kongomani mahali popote pale mlipo, na watakia afya njema na yenye baraka kubwa sana. Wanaopatikana asubuhi, asubuhi njema; wanaopatikana mchana, mchana njema; wanaopatikana jioni, jioni njema; wanaopatikana usiku, usiku mwema. Pia pole kwa Wakongomani wote mahali popote pale mlipo kulingana na hali ya nchi yetu kwa leo. Leo ni siku ya tatu tariki 23 mwezi wa 4 2025, si mwingine ni Mboto ya Batumwene Batubushiri Egle mzee dola kubwa. Nina ujumbe wa kwanza ni kumbukumbu na wakumbushe Wakongomani wote mahali popote pale mlipo, pamoja na hao magaidi wa M23 na Fleuve Congo na hao wavamizi wa nchi yetu Rwanda na kadhalika. Tunawaambia leo ndio siku yenu ya mwisho kulingana na zile siku saba mlipewa. Mkumbuke, tunawakumbusha. Hii ni kumbukumbu, tunawakumbusha Wakongomani wote pamoja na nyinyi wavamizi na nyinyi magaidi ya kwamba siku saba leo imeenea siku saba ili mufike Kalemi. Sijui hivi mnakuwa wapi? Hiyo ni swali nauliza au magaidi wa M23 na hao wa Fleuve Congo na hao wavamizi wa nchi yetu Rwanda na kadhalika. Siku saba zimeenea leo. Hivi mwanza kutuambia mnakuwa wapi? Uvira, Fizi, Kalemi? Swali kwao. Wakongomani wote wanangojelea majibu kutoka kwenu nyinyi magaidi. Habari ya pili ni habari kwa Wakongomani wote mara tena. Tumesikia kwenye mitandao watu wanasema vitu vingi sana ya kwamba maeneo tuliokuwa sisi adui amedhibiti, adui ameenea eneo ambapo sisi tulikuwa. Nitapenda uelewe ya kwamba habari hii uipate kwa makini zaidi sana. Najua adui tulimpiga vibaya sana na vikali sana hapo Nyangezi. Najua kuna familia nyingi Rwanda, Kongo wapo kwenye vilio kabisa leo hivi, matanga ni nyingi sana upande wa adui. Hata adui aliishiwa kabisa, aliona zile nguvu zilitoka wapi. Yaani nguvu tulianza nazo asubuhi mpaka ndio nguvu tulimalizia nazo jioni. Hii nakwambia, uliza watu waliokuwa pale, hata adui anajua hii. Adui alitegemea kwamba akajua kwamba atapigana na sisi ili risasi zitaisha, lakini tulipambana naye kuanza mwanzo mpaka mwisho. Nguvu tulizoanza nazo asubuhi ndio tulimalizia nazo mpaka usiku. Vita vilifikiria mpaka saa 2 inakosa. Kwa hiyo sasa nitawaambia kitu kimoja ya kwamba tulipompiga adui wale waliojua adui walikuwa wengi sana tena sana tena sana, walisambaratika. Na wakati waliposambaratika, ni lazima sisi tulifanya strategy kidogo ili tuangalie gisi adui anatembea. Sisi tunaitwa hapa na pale, sisi tunaitwa hapa na pale. Najua watu wanaotuelewa wanatuelewa vizuri, sisi tunaitwa hapa na pale. Leo tunaweza kuwa hapa na kesho tunaweza kuwa pale. Leo tunaweza kuwa Shabunda, kesho tunakuwa Bukavu, kesho tunakuwa fasi nyingine. Hiyo isikubebe muda, hiyo isikubebe muda. Ili tupate kujua gisi adui alitembea, ilibidi mpaka tufanye strategy zingine. Na tulipigana juzi ile siku ya kwanza ile, jana siku ya pili, mahali tulipopeleka watoto walienda kumbana tena nao magaidi. Walienda kumbana nao magaidi. Jana tena tulipambana nao hao magaidi. Lakini jana tena walipata kichapo kikubwa sana. Ili sasa uelewe vita, wewe raia, ni vitu vigumu sana, na ndio shida yenye kuwa pale. Wewe macho yako inaona tu Bukavu, macho yako inaona nafasi nyingine. Ila napenda uelewe, ujue ya kwamba ngome kubwa ya Bukavu ni Nyangezi na Kamanyola. Bukavu hakuna kitu. Watu wana mwende mkamate Bukavu, watu wanasema vitu vingi sana. Strategia ya vita inamjua yule mpambanaji, na ndio Waswahili wanasema anayejua usiku ni mwenye kuwa mbele na usilolijua ni usiku wa giza. Pole sana mitandao, mnasema mengi tunayasikia, na mengi adui anayasema sio ya kweli. Hiyo ni hivyo, nisikia pale watu wanasema vitu vingi sana Karvale, watu wanasema wapi, watu wanasema vitu vingi. Eneo hii imekwisha dhibitiwa na adui, watu wanasema vitu vingi sana. Lakini strategia ya vita sitakwambia nayo, na nikikwambia wewe adui anaweza kajipange vizuri. Ni strategia ya vita, uelewe tu hivyo. Asante sana. Jambo la tatu kwa Wakongomani wote kwa siku ya leo. Jueni ya kwamba vita tunayopambana nayo leo ni vita ya kiroho na vita ya kimwili. Adui anatumikisha kimwili, adui anatumikisha kuzimu, adui anatumikisha mazingahombo. Sisi Wakongomani tunatumikisha nguvu za kiroho, nguvu za Mungu. Hatupambane na dawa na hatutegemee dawa sisi wazalendo, bali tunategemea Mungu. Adui kwa ajili ni mtu wa giza, ni mtu ambapo na ndio maana mnaona adui anaua watu sana, anachinja watu, ananyonga watu, anaua. Ni kulipa, analipa malipo juu yeye anategemea giza. Mtu wa giza ni mtu ambapo anaua, hasamei.
Na ndio maana mnaona upande ambapo anapatikana wa M23 mauaji ni mengi sana. Nilisikia Asambwa iko na watetelea asema wenye kuuana ni wabandi, wenye kuuana ni wajambaze, M23 haiue watu. Pole sana, tunashukuru kwa hilo. Lakini jueni ya kwamba kwa ajili M23 Fleuve Congo, Wanyarwanda kutoka Rwanda, Uganda wanaua kwa ajili wanatumikisha njia ya giza, wanatumikisha kuzimu. Bali sisi hatuue. Kuna watu wanasema mbona Wanyarwanda wanatuua, mwe amuue Wanyarwanda. Sisi hatuwezi kuua Mnyarwanda, tumkamata hatuwezi kumuua. Juu sisi tunatumikisha kiroho, tunatumikisha nguvu za Mungu. Hiyo mnapaswa muelewe vile. Na mahali popote pale ambapo adui anapatikana au magaidi, watu wanalia, watu wanalalamika, watu wanapotea vibaya. Lakini maeneo sisi tunapatikana sisi watu wanajisikia kuwa fier. Tuko na Wanyarwanda. Wale Wanyarwanda wanaosema sisi hatuko mvile vyao vya vita, tuko wa raia. Eneo sisi tuko na raia Wanyarwanda. Tuko nao. Na mparimi hata ya jeshi la serikali. Muko Watusi wapo. Lakini hatuwafanyi chochote. Na hatuwezi kuwaua kwa ajili mtu tu anaitwa Mnyarwanda. Juu mtu anaitwa Muugande tumuua. Hapana, hatuwezi kumuua. Ana haki ya kuishi na yeye. Lakini wao kule wanamaliza watu, wakisikia we jamaa yako ni ya wazalendo wanakuua, hata bila hiyo wanaua watu. Juu ya nini? Wanatumikisha nguvu za giza. Na ndio maana niliwaambia wana waganga watatu. Wao wana waganga watatu, na wale waganga wanatumikisha kuzimu. Wale waganga wanatumikisha kuzimu. Wale waganga wanatumikisha kuzimu, na kuzimu ni damu za watu. Ni hivyo. Na ujumbe ambapo nitaupeleka kwa Wakongomani wote mahali popote mlipo kwa siku ya leo hii, tunaomba sisi sote Wakongomani kwanza, mbele ya vyote tuombane msamaha wa kweli, msamaha wa toba. Tuombane msamaha wa kweli, msamaha wa toba kwa wazalendo na wasiokuwa wazalendo. Na uzalendo sio kushika silaha tu, hapana. Kila mkongomani yeyote yule ambapo anaijali nchi yake, anaungana na watu wengine kupigania nchi yake ni mzalendo. Kwa hiyo mahali popote pale ulipo wewe mkongomani, fanya nguvu zako zote uombane msamaha na mtu ambapo ulikuwa hauelewani naye. Juu Mungu hawezi kutumika na watu ambapo wana mafarakano. Mungu hawezi kutumika na watu ambapo hawaelewani. Kwa ajili zambi zetu na makosa yetu ndio inaweka kibambazi mbele yetu na Mungu, ili Mungu apate kusikiliza maombi yetu, apate kusikiliza hitaji zetu, mpaka ile nguzo, mpaka ile kibambazi ivunjike. Na ile kibambazi kuivunja ili Mungu asikilize maombi yetu ni njia ya msamaha, njia ya kutubu. Tuombane kwanza msamaha. Tuombane kwanza msamaha. Baadaye ya msamaha ndio tutaendelea na vingine. Na ujumbe mwingine kwa Wakongomani, tunaombwa sasa, tumekwisha kuelewa tunapigana na watu tunapigana na watu wanatumikisha roho ya giza. Inatuomba sasa tukaze sasa maombi, tukazane vifungo, tukazane maombi, tukazane na vifungo ili kumshinda huyu adui. Hatuwezi kumshinda hivi hivi tu, kutegemea dawa, kutegemea vingine. Yeye atumikishe dawa na sisi tutumikishe dawa, hatutamuweza. Ni lazima sasa tukazane na vifungo, tukazane na maombi. Hiyo ndiyo ujumbe ambapo nawapelekea Wakongomani wote, ila najua kwamba ushindi upo. Ushindi upo na Mungu atazidi tuendelea kutushindia. Vita tunavyo sio vyetu bali ni vya Mungu. Kwa ajili nini? Mungu anatumika na wenye haki. Ujumbe wa mwisho kwa Wakongomani wote. Najua kuna maswali ambapo watu waliniswali. Msidhani ya kwamba labda nilizarau, nilipuuzia, hapana, nitawajibu. Lakini jueni ya kwamba kazi tunayo ingali kazi kubwa sana. Kuna muda ambapo tunakuwa kwenye ndani ya mapambano, shamba ya mapambano, mstari wa mapambano. Sasa muda huu unatuchukua muda mrefu sana kukosa kuikaa chini wala kuwapasha yoyote, na tunaweza tukafikiria mahali ambapo hakuna connection, hakuna rezo. Wakati tunapigana adui, tunampiga adui, tunaweza tukafikiria mahali ambapo hakuna rezo, hakuna vinginevyo vinatusumbua sana. Ila maswali yenu nitayajibu kama vile mlivyoiswali ili iwe faida kwa watu wote. Ila nitamjibu kwanza huyu mmoja ambapo aliniswali swali mbili. Aliswali swali ya kwanza, kama sisi Wakongomani tuna wachawi wengi sana. Alisikia mimi nilisema ya kwamba wale wa M23 wanatumikisha waganga wanawake watatu. Sasa sisi wote Wakongomani, Mkongo mna wachawi wangapi ambapo wanaweza wakashindwa na wale wamama watatu? Kwa hiyo kama sisi wazalendo na wale wachawi wetu, tuwaambie wale wachawi wetu wote wanaopatikana Kongo mzima wafanye nguvu waue wale waganga, wafanye nguvu waue Bertin Bisimwa, wafanye nguvu waue Nanga, wafanye nguvu waue Joseph Kabila na waue Makenga na wengine wote na Kagame na Museveni. Hiyo ndio maswali ambapo aliswali. Nitakwambia kwamba sisi tunapigana vita vya kiroho, hatupigani vita vya kimwili. Tunapigana vita vya kiroho. Na wakati tunapigana vita vya kiroho, hatufurahie kuua mtu.
Hapana, hata kama wana makosa yao wayafanye, Mungu mwenyewe atayaona. Na kama watakufa ndani ya shamba ya vita, okay. Kama watafia mshamba ya vita, okay. Kama wao watakuja kuingia ndani ya shamba ya vita wafie mule, sawa. Lakini sisi hatuwezi kufanya vita ya kwenda kuwaua kule ambapo wapo, hapana. Juu sisi hatutumikishe nguvu za giza, tunatumikisha nguvu za Mungu. Na Mungu mwenyewe atawahukumu wenyewe kulingana damu ambapo wanao mwanga yasiyokuwa na hatia ya Wakongomani. Mungu mwenyewe atawalipiza kisasi. Hiyo ni jibu katika maswali yako. Swali ya pili uliswali ya kwamba nyinyi mnaikalia tu kupigana pigana kule, nyinyi Kamanyola, nyinyi wale mnapigana pigana kule Nyangezi na eneo zingine. Kwa nini mnashindwa kufika Bukavu? Kwa nini mnashindwa kufika Bukavu? Na Bukavu ndio watu wanakufa, watu wanalalamika sana. Na Bukavu ndio nchi kubwa sana. Hiyo ndio wewe uliniswali. Jibu yako ni kama hii. Najua ya kwamba jibu ambapo nitakujibu ili wakongomani wengine wapate kufaidika ni hii. Sio wewe mwenye kuwa Bukavu tu una haja ya kutafutiwa amani. Sio wewe mwenye kuwa Bukavu tu una haja ya kusema si tufike Bukavu. Hata watu wenye kuwa eneo zingine wana haja ili nao wakombolewe kama na wewe unavyotakiwa kukombolewa. Na ujue kwamba ngome kubwa ya adui ni Nyangezi Kamanyola. Na kila kitu kinakuwa na kichwa, hiyo ndiyo kichwa. Ni lazima amani ambapo unahitaji Bukavu na wengine wanahitaji fasi zingine. Kwa hiyo ngojelea utagombolewa. Asante.